Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob Boni Yai ameshikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni kwa masaa 4 na kuachiwa kwa dhamana. Wakili wake Kima Mwasipu ameliambia Mwananchi Ijumaa Disemba 27, 2024 kuwa Jacob ameshikiliwa kwa tuhuma za kuzuia upelelezi baada ya kuhusisha laini zake za simu zinazoshikiliwa na jeshi hilo. Alipotafutwa kuthibitisha hilo, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa kipolisi Kinondoni RCO David Msangi hakuwa tayari kuzungumza, akisema hana mamlaka ya kufanya hivyo. Mtafute msemaji wa jeshi la polisi, ndiye mwenye mamlaka ya kuzungumza kwa niaba ya polisi, mimi si msemaji. Hata kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Mtatiro Kitinkwi hakuwa tayari kuzungumzia. Mwasipu amesema mteja wake huyo leo alikuwa kuripoti katika kituo cha polisi cha Oysterbay baada ya Alhamisi kupelekwa wito uliomtaka afike hapo Ijumaa Disemba 27, 2024. Mwananchi imefanikiwa kuona nakala ya wito huo uliosainiwa na Msangi ukimtaka Boni Yai kufika katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Kinondoni Disemba 27 kuanzia majira ya saa 2 kamili asubuhi. Alipofika kituoni aliambiwa ana tuhuma za kuvuruga upelelezi wa kesi yake kwa kuhusisha laini zake za simu ambazo zilikamatwa awali na polisi, siku zake zinashikiliwa na polisi. Sasa yeye amekwenda kuhusisha laini na hivyo kudaiwa amezuia upelelezi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kumkuta Boni Yai mara baada ya kuonekana kwamba yeye anashindwa kutoa ushirikiano kuhusiana na kile ambacho kinahitajika kuweza kufanyika. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.